Tarehe 19 mwezi wa pili tulitarajia kupata hukumu katika moja ya kesi zinazotukabili ambayo ilikuwa ni kesi inayohusiana na masuala ya Oilcom na uchakachuaji mafuta bandarini, na tulitarajia kwa mara ya kwanza kusoma kwa hukumu hii mwezi Novemba mwaka jana, na baadaye mwezi Disemba, mwezi Januari na mwezi wa pili huu, lakini mara zote imeahirishwa hukumu hii, na leo tumepewa tarehe rasmi ya kuweza kusomwa hukumu hii. Tunatarajia itasomwa tarehe 2 mwezi wa 4, lakini tutakuwa na kusikilizwa kwa shauri ambayo wanaita mention kwa kimombo mnamo tarehe 19 mwezi wa 3. Kwa hiyo hukumu ya kesi hii imepelekwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 4. Tunashtakiwa kwa kulizuia jeshi la polisi kufanya kazi yake, na ni baada ya kutokuwapa data au taarifa za mtu au mwananchi aliyetoa ripoti ya uchakachuaji wa mafuta bandarini akihusisha kampuni inaitwa Oilcom. Na tumekuwa tuna mashahidi kadhaa katika kesi hii, na ilifika wakati wa defense kwamba tujitetee, kwamba mahakimu aliona kwamba tuna kesi ya kujibu, lakini tulitarajia baada ya kujitetea na baada ya kufanya final submissions kwamba hukumu ingeweza kusomwa katika miezi hii niliyoitaja tangu Novemba mpaka leo, lakini kwa mara nyingine kesi hii imeahirishwa hadi Aprili 2 mwaka 2020. Kesi hii imeanza mwaka 2016 mwezi Disemba baada ya mimi kukamatwa. Mtakumbuka kwamba nilikamatwa nikashikiliwa kwa muda mrefu na nikapelekwa Keko kwa muda, na baadaye shtaka hili likaanza kusikilizwa. Kwa hiyo tangu 2016 mpaka leo shauri hili limekuwa likiendelea, lakini lina vikinza vingi kwamba huruhusiwi kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam bila kutoa taarifa, huruhusiwi kutoka nje ya nchi bila taarifa. Kwa hiyo kuna vizingiti vingi, pamoja na kwamba mtu anaweza kadhani kwamba uko nje, unakuwa uko nje lakini umebanwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wengine wanaweza kadhani uko huru, lakini hauko huru kama wengi ambavyo wanadhania.